Kitabu cha Mathayo 3:1 mpaka 11. Nataka niongee mambo fulani hapa. Matthew chapter 3 verse 1 to 11. Biblia inasema hivi: siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa tayari kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nirudie mstari wa 11 kwa sababu hapo ndipo kuna topic yangu ambayo nataka kuongea. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa maji, kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu aina tatu za ubatizo. Aina tatu za ubatizo. Aina tatu za ubatizo ambazo zimeweza kuongelewa hapa kwenye kitabu, kwenye mstari wa 11, ambao tumeanza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mahali hapa pote panaongea jinsi wito wa Yohana ambao alikuwa amekuja nao kutoka kwa Mungu. Alikuwa anaongea kuhusu ubatizo, watu tubuni, maana ufalme wa mbinguni uko karibu kuja. Na ubatizo huu akawa anaongea, na alikuwa na wito wa kubatiza watu kwa maji. Nataka niongee aina tatu za ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Najua mshafundishwa kuhusu ubatizo, lakini huenda kwa hali ama nyingine hujafafanuliwa ubatizo uko mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haujafafanuliwa kuhusu ubatizo uko mara ngapi, lakini tunarudia hapa kwenye mstari wa 11 kama venye nimesema, kama uko na Biblia unaweza tukasoma mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuniliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubatizo ambao unaongelewa hapa ni aina tatu ya ubatizo: ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho na ubatizo wa moto. Andika hizo, maana nitafafanulia hizo sehemu tatu, na si somo refu, ni fupi tu. Kuna aina tatu ya ubatizo ambazo inaongelewa hapa: ubatizo Wa maji, alafu ubatizo wa Roho Mtakatifu, alafu na ubatizo wa moto. Haleluya! Ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto ndio ambao unaongelewa mahali hapa, ambapo Yohana alikuwa anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji, alafu akafafanua. Tukianza hapo kwa ubatizo wa maji, alisema mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ubatizo wa maji ni kwa ajili ya toba, na ubatizo huu huwa unaleta msamaha. Mahali palipo kuna toba kuna msamaha wa dhambi, na huu ndio msingi wa Mkristo. Huu ndio level number 1 ya mtu anayeitwa Mkristo. Inaanza wapi? Kwa kutubu, toba. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa maji unaacha mtu, unamfanya mtu aache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unamwacha mtu ndo aitwe Mkristo, watu wamuone amebadilika, kwa sababu huu ni ubatizo ambao ni wa toba, na mahali kuna toba huwa ni mahali kwenye kuna mtu amekubali kuacha mambo fulani, ametubia mambo fulani, kustop kufanya jambo ambalo silo, yaani kugeukia jambo la uovu na kugeukia jambo jema ni aina moja wao ya ubatizo. Ndio huu maana ya ubatizo wa maji, ni ubatizo wa toba. Alisema nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, ili watu waweze kupata msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Paulo akasema huwa tumeifilia dhambi. Kwa hivyo huu ni ubatizo wa maji, ni ubatizo wa kuifilia dhambi. Kwa hivyo kama uko katika level hiyo bado hujaifilia dhambi, uko katika level gani ya ubatizo? Naongea ubatizo aina tatu za ubatizo, kila mmoja anajimulika ako level gani katika ubatizo. Bwana asifiwe. Mmenipata? Mmenipata mahali naenda? Maana ya kuongea aina tatu ya ubatizo ni kwamba tujimulike tuko katika level gani ya ubatizo katika huu ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ubatizo huu wa maji ni aina ya kuifilia dhambi, kuufilia uovu. Ndio maana unaitwa Mkristo. Maana ya Mkristo ni nini? Jina hili ama neno hili wa Kristo lilitokea wapi? Antiokia. Wakati watu walionekana wakifanya kama vile Kristo alivyokuwa akifanya, ndipo wakaitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo alikuwa hafanyi uovu, kwa hivyo alibatizwa. Kwa hivyo ubatizo wa maji ni ubatizo wa toba. Ndio maana Yesu mwenyewe ilibidi alibatizwa. Unajua maana Yesu kubatizwa? Alibatizwa kwa sababu gani? Kuna dhambi ile ya asili ambayo huwa inatokana na mwanadamu wa kwanza aliyeasi. Mtu aliyezaliwa na mwanadamu kuna msingi wa dhambi. Huo ndio ulimfanya Yesu akafanya nini? Akamwambia Yohana, pia mimi imenifaa kufuata masharti, nibatize pia mimi. Akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ni msingi, ukipata kulijua vizuri utapata kuelewa ufahamu, utapata ufahamu wa Kikristo halisi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hautadanganywa na mambo mengi, utakuwa unaelewa sababu ilimfanya Yesu pia naye abatizwe kwa maji. Maana Yesu alikuwa na ubatizo wa mara mbili, lakini wa maji alikuwa hana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yohana akasema, mimi nawabatiza kwa maji tu, lakini yule anakuja nyuma yangu ana nguvu kuniliko, sistahili kugusa hata kamba za viatu zake. Yeye atawabatiza kwa Roho na moto. Haleluya. Kuna mtu nienda naye mahali? Kuna mtu nambariki kweli? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kuhusu ubatizo wa maji? Ni ubatizo wa toba, unaleta ondoleo la dhambi. Ndiposa kwenye Wakorintho wa kwanza sijui muda gani inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amebatizwa, ya kale yameisha na yamekuwa mapya. Yaani amebatizwa, si mtu wa dunia tena, amefilia ule uovu. Ubatizo wa maji ni ubatizo wa toba, hiyo ndio main point. Ama pia ni kuifilia dhambi. Twende kwa ubatizo namba 2. Ubatizo namba 1 nimesema ubatizo wa maji, water. Ubatizo namba 2 ni ubatizo wa Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Alafu tunaenda kwa ubatizo namba 2 ambao ni huo wa Roho Mtakatifu.
Ni nini maana ya kubatizwa na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo unapata ngazi. Baada ya mtu ashapata toba, anakuja kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ni nini maana ya kubatizwa na Roho Mtakatifu? Ni kujazwa Roho wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujazwa Roho wa Mungu, ndio maana ya ubatizo wa Roho. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu, poleni ninaenda mbio. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujazwa Roho. Ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu, to be filled by the Holy Spirit. Ndiposa Yesu akasema kwamba baada ya kwamba alikuwa anawaagiza waende kule Yerusalemu, akakutana akamwambia, nanyi mtakapofika kule, nanyi mtapokea nguvu, kwenye Matendo ya Mitume 1:8. Akamwambia nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema hivyo ya kwamba ubatizo wa Roho, mtabatizwa na Roho Mtakatifu, atawabatiza. Which means wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, lakini walikuwa hawajabatizwa na Roho Mtakatifu. Ndiposa Yesu alipokuwa anaondoka, aliona kwamba hawataweza, hawakuwa na nguvu. Ndipo akawaahidi ya kwamba watapokea Roho Mtakatifu na watapewa nguvu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu watapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kubatizwa na Roho Mtakatifu ni kujazwa na nguvu za Mungu. Maana Roho Mtakatifu baada ya kukujaza unajawa na nguvu za Mungu, na ndimi zinakuwa ni lugha za mbinguni. Unakuwa na lugha. Kuna uwezekano wa asilimia 95% anayejazwa na Roho Mtakatifu akapokea lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujipime, maana nitafafanua hapa kuhusu hapa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nitaeleza mpaka anayejazwa Roho Mtakatifu, ambaye amebatizwa na Roho Mtakatifu huwa anakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona, ubatizo huu wa Roho Mtakatifu umebatizwa na nguvu, ni ubatizo wenye nguvu na ni ubatizo wenye confirmation ya mbinguni. Maana Yesu alisema kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea hayo maneno baada ya kuambia kwamba mtajazwa na Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yordani mpaka Yerusalemu. Mtakuwa mashahidi, unakuwa shahidi wa kimbingu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unapata? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huwa mtu ambaye amekuwa filled by the Holy Spirit anakuwa na hofu ya Mungu. Ni ubatizo wenye hofu ya Mungu. Ni ubatizo ambao una macho ya Mungu. Unamjua Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya mambo yote ambayo nayataja, hizi vitu zote ambazo unaziona zinalipuka ndani ya watu, karama, huduma, mafuta, zote huwa ni uzao wa Roho Mtakatifu. Ndiye ambaye huwa anazaa ndani. Matunda yote ni uzao, ni mambo ya Roho Mtakatifu. Lakini hapa anaongea kuhusu kule kujazwa, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lazima mtu abatizwe na kwa Roho Mtakatifu. Na nani ambaye anabatiza kwa Roho Mtakatifu? Yesu Kristo. Ndiposa Yohana akasema, yeye ajaye ana nguvu kuniliko, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na ilipofika siku ambayo Yesu alikuwa anaondoka anapaa, aliwaambia kwamba nanyi nitawamwagia Roho Mtakatifu, mtapokea Roho Mtakatifu. Aliwabatiza kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anabatiza kwa Roho, Yesu Kristo anabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Lakini niko katika point number 2, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni ubatizo ambao mtu huyo ambaye amekuwa baptized by the Holy Spirit ana uwezo wa kufunuliwa mambo, ana breakthrough ya maombi, hana mng'ang'ano wa mambo ya Mungu. Ana uwezo wa kufunuliwa mambo, ana breakthrough ya maombi na hana mng'ang'ano wa mambo ya Mungu. Ana uwezo wa kufunuliwa mambo, huwa anafunuliwa mambo, maana Roho Mtakatifu hufanya nini? Kufumbua siri. Na ana uwezo wa ana breakthrough, ana upenyo, ana upenyo na hana mng'ang'ano. Bwana Yesu asifiwe. Hana mng'ang'ano.
Kwa sababu amejazwa na Roho Mtakatifu, ana anointing. Bwana Yesu asifiwe. Ana anointing. Aliyejazwa na Roho Mtakatifu, anointing yake inakuwa tofauti, kwa sababu ni shahidi, amekuwa confirmed katika ufalme wa Mungu through kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Mtu huyu hufundishwa na Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu, hufundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nakipata? Aliyejazwa na Roho Mtakatifu hufundishwa, hana mng'ang'ano, hana kule kuambiwa twende ajivutevute mara mbili, hana, ana msimamo mmoja. Kwa sababu gani? Ana mwongozo wa Roho Mtakatifu ndio ako nao. Sasa akiambiwa fanya hivi hawezi fanya. Jina la Bwana litukuzwe. Nafundisha mtu vizuri? Aliye na Roho Mtakatifu, mchawi hawezi kuja mpaka atamuona tu. Ukisikia mtu mchawi anasema mtu yule basi nimekuja lakini halali, nikija kwa kitanda kwa macho tu. Kwa sababu gani? Yule mtu amekuwa amebatizwa na Roho Mtakatifu. Sasa akija anaona ile Holy Spirit ameketi anasoma Biblia, anaona Roho wa Mungu, ndio anakuambia hulali. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kubatizwa Roho Mtakatifu. Mtu ambaye amebatizwa na Roho Mtakatifu amekuwa filled by the Holy Spirit. Huduma huzaliwa ndani yake. Hupewa huduma, pewa karama, hupewa jambo la kufanya katika nyumba ya Mungu, akafanya mwenyewe, hata atatumwa atafanya. Maana Roho wa Mungu huelekeza mtu katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hizi topic kwa sababu topic za kiungu ambazo zina mambo ambayo yakiwa ndani ya mtu, yule mtu anakuwa confirmed katika ufalme wa Mungu. Amepewa neema kuweza ku access nguvu za Mungu katika ufalme wake na zikashuka chini. Kwa sababu gani? Ako filled by the Holy Spirit. Ana nguvu na ana mamlaka ya kimbingu, kwa sababu Mungu anakamilika katika utatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, umejazwa na Mungu, uko na Roho ya Mungu ndani yako, uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu mwenye amejazwa na Roho Mtakatifu, sikufichi, yeye huwa ana hofu ya ajabu ya kiungu, ana macho ya Mungu, ana masikio ya Mungu, mikono yake, miguu yake, kinywa chake kinakontroliwa na Roho wa Mungu. Yeye roho yake, maisha yake, kazi zake, maneno yake huielekeza katika kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huelekeza mambo yake katika kumtegemea Mungu. Ukishindana na yeye anaachana na wewe. Ukishindana na yeye na mambo ya kimungu anaachana na yeye. Hazuiliki kwa mambo ya kimungu, hana mng'ang'ano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye ni shahidi wa mbingu, na shahidi wa mbingu lazima aende akatoe nini? Ushahidi. Siku za ibada ndizo anaenda kutoa ushahidi. Bwana Yesu nakushukuru. Anatoa ushahidi kwa vile Mungu amemtendea. Shahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The same same mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu hupelekwa milimani na Roho wa Mungu kumtafuta Mungu. Huwa anafunga kumtafuta Mungu. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe asingejazwa na Roho asingeenda nyikani. Matthew chapter 4. Naye Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu aende wapi? Nyikani. Akafanya nini? Akajaribiwe. Kwa hivyo kujazwa na Roho Mtakatifu utapelekwa nyikani. Na aliyejazwa na Roho Mtakatifu atapelekwa nyikani ili akafanya nini? Akajaribiwe. Kwa hivyo ukijazwa na Roho Mtakatifu lazima utajaribiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen zinakuwa kidogo. Lazima utajaribiwa. Ukijazwa Roho Mtakatifu utajaribiwa. Kwa sababu gani? Wewe una macho utakuwa unaona mchawi, mchawi ataanza kukuinukia. Wewe una ufunuo, utakuwa unapata ufunuo wa mambo, unapata ufahamu, unaona mambo ambayo ya watu wengine hawayaoni. Sasa wale wanga wanakuona, unawaona, maana wanga ndio ambao wana mazingaumbwe, anaweza akakuzima usimuone, lakini mwenye Roho wa Mungu anawaona. Sasa yeye Kama unamuona atakuwa rafiki yako, hatakuwa rafiki yako, atakuwa adui yako. Ndio maana kwamba ukijazwa Roho Mtakatifu lazima ujaribiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hii, it must. Wewe niambie, hata Yesu mwenyewe alipopanda mlimani alijaribiwa. Hata kwenye kufunga utajaribiwa ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu anaweza kufunga. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Aliyejazwa na Roho Mtakatifu anafunga. Na mtu mwingine ambaye anaweza akafunga ni mtu mwenye ako na imani. Mwenye ako na imani na Mungu anaweza akafunga. Hata kama hajajazwa na Roho Mtakatifu, lakini akiwa na imani na Mungu anafunga. Sasa mwenye afunge ajiulize yuko level gani hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mwenye ana imani na Mungu hufunga. Mwenye hana imani na Mungu hawezi funga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, mwenye amebatizwa Roho Mtakatifu anafunga, anamtafuta Mungu. Mwenye amebatizwa Roho Mtakatifu, yeye huonyeshwa siri za mbinguni. Yeye ana nguvu za mbinguni. Yeye ana ibada hata ndani ya roho yake, hata njiani, hata popote pale. Kuna wakati wa ibada, anakuwa na ibada. Yaani anakuwa na wakati wa maabudu hata akiwa peke yake, hata ikiwa sio wakati wa ibada. Yeye hata neno lenyewe Biblia hawezi maliza siku mbili bila kuchukua kusoma Biblia. Anasoma, huwa anapelekwa. Yeye Roho Mtakatifu akikujaza anakusumbua kutafuta mambo ya kimbingu. Sasa kama bado husumbuliwi kutafuta mambo ya kimbingu, jiulize, umejazwa Roho Mtakatifu ama alikujaza alafu akakuondokea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye atasoma Biblia, lazima atasoma Biblia. Unaona, Roho wa Mungu hufariji mtu mwenye amejazwa Roho Mtakatifu. Yeye anapopitia katika mambo mbalimbali, unampata mara anafarijiwa. Mwenye amebatizwa Roho Mtakatifu unapata anafarijiwa. Unamwona ana nguvu za kustahimili mambo. Mwenye amejazwa Roho Mtakatifu ana nguvu za kustahimili. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anakumbusha mtu ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 4:18. Abrahamu alipotazama ahadi za Mungu, 18 kuendea mbele, alitindikiwa na imani, lakini alipotazama ahadi za Mungu, ni nani alimkumbusha? Roho wa Mungu alimkumbusha kuzitazama ahadi za Mungu ambazo alikuwa amekwisha kumwahidi hapo mbeleni. Akakumbushwa ahadi za Mungu. Alipokumbushwa ahadi za Mungu, akajawa na imani, akatoka kule kutokuamini kwake, akapata nguvu ya kuendelea. Kwa hivyo anayejawa na nguvu za Mungu hata na Roho Mtakatifu, amejazwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, anakumbushwa mambo. Wakati ametindikiwa na imani anakumbushwa, angalia hivi, angalia hivi. Lakini ukiona mtu anawaza mpaka anakosa limit na ni Mkristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Anawaza, awaze mpaka anavuka mipaka, mpaka anafikiria hakuna kitu kinaweza kufanyika, hakuna kabisa, mpaka anatoka nje na mambo ya Mungu, hakuna chochote kinaweza kufanyika. Huyu mtu hana Roho Mtakatifu. Mwenye Roho Mtakatifu ana kiasi, na kile kiasi huwa kinafungwa. Kia akitaka kupita limit, anaambiwa na Roho wa Mungu, hapana, angalia Mungu alifanya hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sauti ya Roho Mtakatifu wewe inanena juu yako kweli? Kwa sababu mwenye amebatizwa na Roho Mtakatifu huwa ana masikio na ni mtiifu na ni mwaminifu. Ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu ana masikio, ana macho na ni mtiifu na ana hekima zote na ana kiasi. Mabaya sete yatakuja katika maishani mwa mtu, lakini mwenye amejazwa na Roho Mtakatifu wakati wa mabaya anafikiria na mipaka tu, alafu anaacha nafasi. Kwa sababu gani? Ako filled by the Holy Spirit. Sasa akiwaza, mbona njia haiendi, mbona hili haliwi, yule mtu anafikia mahali anasema, lakini Mungu naweza yote. Analiachia Mungu hapo kwa hapo. Kwa sababu gani? Amejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa si yeye tena, mambo mengine yeye hajistress kupita mipaka, anakuwa kama don't care, lakini don't care kuignore mambo ya ibilisi na kutii mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, huu ni ule ubatizo ambao mtu anajazwa Roho wa Mungu ndani yake, na mtu huyu huwa anapata habari nyingi za mbinguni. Mtu huyu huwa na ibada, Katika anga ya moyo wake, aliyebatizwa na Roho Mtakatifu. Mtu huyu hulipuka huduma, mtu huyu hulipuka karama na vipawa. Mtu huyu hujawa na matunda ya Roho Mtakatifu, upendo, upole, wema, fadhili, yote yanamjaza. Kwa sababu gani? Amejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu huyu anazaa matunda kwanza. Mtu huyu unamuona kuwa ana upendo. Ile first ambayo huwa inakuwa ndani ya mtu wakati amejazwa Roho Mtakatifu huwa ni matunda, anapewa matunda. Unamuona kama alikuwa na hasira zishapungua. Kwa sababu gani? Amekuwa filled by the Holy Spirit. Amepewa nguvu ya kuweza kutoa hasira na kuinstall upendo ndani yake. Sasa anakuwa na upendo, anakuwa na amani, anakuwa na furaha, anakuwa na fadhili. Ametupa nje. Aliyejazwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu anaanza kupewa matunda kwanza. Kwa sababu gani aanze kupewa matunda kwanza? Aliyebatizwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua ni kwa sababu gani huwa mtu anaanza kupewa matunda ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu mwanadamu vile alivyo, akianza kupewa karama za Roho Mtakatifu bila matunda, atazitumia vibaya hizo karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiasi ni aina ya tunda la Roho Mtakatifu. Sasa mtu akipewa karama asipopewa kiasi, si ataenda bila kiasi? So lazima apewe matunda kwanza Roho Mtakatifu, alafu ndipo sasa apewe zile karama. Maana karama zina mambo mengi. Unaweza ukakwazwa kwenye karama kama huna uvumilivu. Tunda la Roho Mtakatifu utavumilia, utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu mwenye amebatizwa na Roho Mtakatifu amebatizwa kwa nguvu za Mungu, amebatizwa kwa macho ya Mungu, amebatizwa, amepewa, amekuwa registered kama shahidi wa ufalme wa Mungu. Ndiposa narudia Yesu akasema kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yordani mpaka Yerusalemu, wakiwa wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika stage gani ya ubatizo? Maana tumefika point number 2. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji. Ama bado uko katika ule ubatizo wa toba? Maana kuna Wakristo mpaka leo bado wao hawajaingia kwenye hii ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bado ni watu ambao wanazongwa zongwa na dhambi daily. Unapata hana confidence. Kwa sababu gani? Ana kitu anakifanya ambacho kinamkosea Mungu. Mmoja akaniambia kwamba pastor, mimi sikufichi, mimi natamani mambo yangu yafunguke, lakini mimi huwa namwasi Mungu sana. Na Mkristo huyu, mzee mmoja huyu akaniambia, mimi sikufichi pastor, acha nikwambie mambo yangu vizuri unielewe. Mimi huwa namwasi Mungu sana, mawazo yangu ni machafu, na mimi ni Mkristo, na mimi ni mhuduma kanisani, mimi nacheza keyboard, drum set nacheza, lakini unaona hivi unavyoniona, njia zangu hazifunguki zote, maana mimi nahisi namkosea Mungu sana. Yaani nayawaza pastor, nawaza mengi sana kwa sababu ya hali ambayo naipitia. Nishawaza mpaka sasa niko na rafiki yangu ambaye nikitaka bunduki anaweza kaniletea. Nimewaza hilo, nimconnect aniletee. Mawazo yangu ni machafu, na watu wakiniona wananiambia, ndugu, wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wangejua vile mimi mawazo yangu ni machafu, nifanye nini? Ako katika level iliyobatizwa maji wa toba bado, na ni mtu wa kitambo katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako level ya ubatizo wa maji? Najua mtu anyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wapo watu wako katika ubatizo ule ule. Lakini leo tunafundishana, alafu leo baada ya kufundishana tunaenda ubatizo mwingine. Tunaondokea ule ubatizo ambao uko katika siri ya moyo wako, tunauondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya nini? Mwambie mwenzako tunauondokea. Sasa nasikia atmosphere imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wako kwenye ubatizo huu wa maji bado wako hapo tu bado. Kama uko hapo leo umebahatika, maana utaenda kuondolewa kwenye ubatizo.
Ukikubali utaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Utaondolewa upelekwe katika level nyingine. Kama uko kwa ubatizo wa maji bado, leo tamani Mungu, kubali Mungu akubatize kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Naongea aina tatu za ubatizo: ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto. Nimefika kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Aliyejazwa na Roho Mtakatifu mpaka wito utatokea ndani yake. Akiwa ni Asha, utamuona yeye anafanya kazi ya Asha hata bila kutambuliwa, hata bila kupointiwa. Kazi ya kanisa hatatumwa na mtu, atatumwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Pigia makofi yule anayekuja akifagia hapa kila Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Mama Eunice, ulitumwa na mtu? Roho Mtakatifu alikutuma. Ni wito wako huo. Asikiza hii, yeyote anayehusika kwa mambo ya Mungu huwa anazibwa, hawabaki vile walivyo, washainuliwa na Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu alikupatia kitu cha kufanya katika nyumba ya Mungu, usizuie. Ni wito huo amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa kununua, kama ni vitabu, kama ni kalamu, kama ni maji, kama ni soda, kama ni nini, naongea tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu hupewa hata mambo magumu magumu hayafanye katika nyumba ya Mungu. Kama umepewa, ni wito wako. Kwa sababu gani? Roho ndiye alikutuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kama alikutuma hiyo Roho, hiyo ndio funguo yako ya baraka. Ukifanya mpaka ukizoea katika kule kufanya, mbingu inakubadilikia maishani mwako. Kuna watu sikufichi, kuna miujiza unaweza ukaombewa ikafanyika, na kuna miujiza unaweza ukachukua hatua kufanya mambo ya Mungu ikakutendekea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilifunguliwa jambo fulani kupitia kwa kufanya kazi ya Mungu kanisani. Nikajipata nimefunguliwa kule kufanya kazi ya Mungu tu, nikafunguka paa. Kuna mmoja alifunguliwa na muujiza. Wacha nikwambie hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja ananiambia, "Pastor, nataka ni kubariki na sacrifice yangu. Sijui ni nini nimesikia nikubariki. Nipatie namba ya M-Pesa." Kampa. Niliwapatia huo ushuhuda juzi. Nataka ni sacrifice kwako, kwa madhabahu yako. Ile wa juzi sie ni mwingine huyu. Nataka ni sacrifice kwako kwa madhabahu yako. Nimesikia tu. Nikapatia namba ya simu aka sacrifice. Anaambia nimesikia tu. Nikamwambia sawa, haina shida. Na huo wakati sikufichi nilikuwa kwenye uhitaji na hakuna mwenye alikuwa anajua. Lakini wewe jiulize, huyu mtu hiyo siku anasema hata ni sacrifice. Sema tu mwana Mungu. Haya. Alipofanya vile alivyofanya, sikuangalia, nilikuwa busy kazini, nikashughulika na kazi, baadaye naangalia amenitumanishia sacrifice ya pesa. Ile pesa alikuwa amenitumanishia double, mara tatu ya ile hitaji langu. Nilimtafuta mahali kwa nikampata anafungua fungua mifereji huko. Nikamfuata nikamwambia, "Mama, umetumwa na Mungu ufanye lile umefanya. Kama kuna kitu kimezuilika maishani mwako, hiyo umefanya ni funguo. Ngoja uone itafunguka." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua kile kilifanyika ni nini? Hiyo hiyo siku nilipomwambia vile tu, mimi nilienda off Sunday. Monday nilipoingia, huyo mama ananitafuta hapo kazini. Yuko wapi yule mtumishi? Yuko wapi yule mtumishi? Alinitafuta naingia hivi, akanipata mbio. Mtumishi, madhabahu yako sio ya kawaida. Akanifuata akaniambia, "Pastor, njoo. Njoo." Akanichukua pale. Mpaka watu wananiangalia, maana alishout. Ananiangalia watu. Kuna nini? Akaniambia njoo angalia. Akanionyesha message ya pesa. Akaniambia, "Pastor, unaona hii? Hii pesa nilidai kwa kampuni ya kuuza magari kwa miaka. Lakini ile siku nilipotumana sacrifice kwako nilisikia Roho wa Mungu akiniambia nitume. Hiyo pesa iliingia within 30 minutes. 374,000. Hii hapa. Pigia Yesu makofi kwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia nenda pasta na kununulia chai, nikaenda. Akatuma nyingine tena. Shukurani sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yoyote mwenye amebatizwa Roho Mtakatifu huwa na masikio. Anaambiwa na Mungu fanya hivi na anafanya. Na huwa mtiifu. Kama unaambiwa na hujatii, tii, anza kutii leo maana umejifungia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mko hapa mshanenewa na Mungu lakini hamusikii. Najua kuna watu wa kiroho ambao hawasikii. Kuna Wakristo ambao hawasikii. Watu wengine wale wa kule duniani wanasema ni kichwa mbaya. Wapo Wakristo ni vichwa mbaya. Wanaambiwa na Roho Mtakatifu fanya hivi mwanangu. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuanguka kwa shimo, akateleza akaanguka chini.
Yule yaenda chini. Chini kuna nyoka naye anajisaidia, anataka aruke nje. Yule jamaa akaona mzizi akaushika pa. Aliposhika ule mzizi tu pale, anaangalia chini. Kuna chatu mkubwa anajisasaya kutaka kuondoka aruke huko juu, maana ni shimo la choo. Jamaa anaangalia juu, ni karibu futi karibu 25 huko juu. Amefika katikati na ameshikilia nini? Mzizi. Akakaa kama dakika 3 hivi akasikia mzizi unafanya ka ka. Mzizi unataka kufanya nini? Kukatika aende kule chini. Chini kuna chatu na ana njaa. Hapo hapo akasikia mtu akimuita John. Akaangalia, akatulia, akaambiwa achilia nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Achilia nini? Mzizi. Nikufanye nini? Ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Chini kuna chatu. Hapa ndio unapata wale watu vichwa mbaya huwa wanakufa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Achilia nikusaidie. Mzizi ni ka. Ka. Ameshika huko, ameweka mguu mwingine kule kwa ile shimo kule. Hata haufiki ule mguu kule. Akinyosha hivyo maana shimo ni pana. Sasa ni kazizi ameshika kule mguu haufiki. Sasa amekamata hapo ka mzizi ni ka. John akitulia, achilia nikusaidie. Ungeachilia ama ungefanya nini? Hebu tafakari ni wewe. Hebu pima hapo, jipime ni wewe. Achilia nikusaidie. Akasikiza, akapima maji na unga. Haya tuseme nini? Wengine angesema damu ni nzito kuliko maji, wacha nitulie hapa. Lakini mzizi bado ataka ukatika. Na sauti inakwambia achilia sikio. Walio na Roho Mtakatifu huwa wanasikia na huwa ni watiifu. Sasa kuna kusikia na kuwa mtiifu. Aliyebatizwa na Roho Mtakatifu. Huyu ndugu wataka kujua alifanya nini? Sile mali niachane naye story. Ama wataka kujua alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wataka ujue alifanya nini, si ndio? Ah, sikiza hii. Yule ndugu alisikiza ile sauti, alafu mzizi bado unaendelea kutaka kukatika. Akaamua anaachilia. Hakuzuia kwa sababu gani? Hata ukizuia bado yakatika. Akabidi atii sauti, akaachilia. Alipoachilia, ule wakati akiachilia, chatu alikuwa amejiroli vizuri aruke. Na mdomo uko wazi. Maana ameona kuna kitu hapo. Yeye hajui ni jiwe wala ni nini. Anajua akifika hapo atameza. Sasa vile amejitayarisha yule chatu mpaka ataka kuinuka, vile anainuka, sababu mdomo uko wazi. Anainuka lazima ile force itabidi mdomo ufanye nini? Ufungike. Sasa akajirusha pa jamaa naye sawa sawa amejiachilia yuaja. Naye chatu akafika sawa sawa na mdomo umefungika. Ile force ya kutoka chini ya chatu akampiga yule mtu pa. Akampiga pa. Akamtupa nje huko. Jamaa anaanguka huko nje anaangalia. Chatu amerudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Akajipata huko nje, hii kando, shimo liko hapa. Alipiga magoti pale akaanza kuomba. Akaomba mpaka akajazwa. Yaani alijazwa na Roho hapo hapo. Unaona watu namna hiyo? Alijazwa na Roho hapo hapo. Na kuna watu mpaka leo akipona mahali kwenye mikwepesi hapo huwa anajazwa na Roho hapo hapo. Nasikia hey, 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 anaongea na lugha zote hapo. Huyu bwana alijazwa na Roho hapo. Sasa hii ndio kitu ilifanyika. Kupitia kule kwa kusikia aliokolewa. Kule kusikia tena kutii, wacha niachilie. Maana hujui ni sauti gani inakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mumemezwa kwenye majaribu kwa sababu gani? Kuna sauti inawanenea kwenye majaribu. Badala ufanye, unaachilia. Unadharau. Katikati ya matatizo, sikiza sauti. Kuna kitu inanena. Kuna kaidia kanakuja kanakwambia fanya kitu fulani. Unakapuzilia. Baadaye kilio kinaambulia hapo. Na hii ndio maana unaona kwamba mpaka siku ya leo mtu akifa hawezi kumpeleka kwa mchungaji watu, kwa sababu habari ya ufufuo hawana. Lakini zamani watu walikuwa na masikio, mtu akifa anasema wacha tuendelee kwa kuhani kwanza, anapelekwa nabii. Nabii naye alikuwa anasimama anafufua mtu. Lakini watu siku hizi akifa mtu direct mochari. Hata wengine hawajakata roho vizuri, sandukuni nje mochari. Bwana Yesu asifiwe. Hawana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Una masikio, una macho, una tii, una kiasi.
Twende kwa ubatizo wa mwisho tufunge. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kwa ubatizo namba 3, ubatizo wa moto. Wale wameingia sasa, hii topic inaongea kuhusu aina tatu za ubatizo. Wa kwanza ubatizo wa maji, pili ubatizo wa Roho Mtakatifu, tatu ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, ubatizo huu wa moto ni ubatizo ambao, Bwana Yesu asifiwe. Wataka kujua? Huu ni ubatizo ambao watu wengi hawajaufahamu hata leo. Ubatizo wa moto, baptizing by fire. Ubatizo wa moto. Hata watu leo hawana habari, hawajui ubatizo wa ni nini, ubatizo wa moto ni nini. Kaa makini usikize ubatizo huu utaupata uko vipi. Ubatizo wa moto. Kuna moto na nguvu, si ndio? Power and fire. Kuna tofauti wa power na fire? Eh? Power and fire. Kuna tofauti wake? Eh? Moto na nguvu, si ndio? Mbona hamsemi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu waliambiwa na mtapokea nguvu akisha kuwabatiza Roho Mtakatifu, mkishajiliwa na Roho Mtakatifu. Alafu ubatizo huu huwa anaongea ni ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto. Huu ni ubatizo ambao katika mambo yote ambayo huwa shetani anaogopa ni watu ambao wamebatizwa na moto. Watu ambao wamebatizwa na moto, shetani huwa anaogopa watu kama hawa na huwa anawawinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubatizo wa power na ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto, shetani huwa hawezi fika kwenye mtu ambaye amebatizwa kwa moto, hawezi fika. Shetani huogopa watu ambao wamebatizwa kwa moto. Kwa sababu gani? Moto huchoma na kuteketeza na kubakisha majivu peke yake. Hiyo ndo kazi ya moto, unachoma uteketeze, ubakisha majivu. Lakini ule wa ubatizo wa nguvu, nguvu ni kupiga na kuharibu na kupeleka kando kabisa, kuua. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Nguvu ni mtu ambaye anaweza akapiga akashinda, lakini moto unachoma na kubakisha majivu. Je, ubatizo huu wa moto, mwenye amebatizwa na moto ni mtu wa aina gani? Ili tutajuaje ana indicator gani mtu ambaye amebatizwa kwa moto? Sikiza hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amebatizwa kwa moto ni mtu ambaye akitamka mpaka litakuwa hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitamka kitu mpaka kitakuwa kile kile amekitamka. Kwa sababu gani? Mtu amebatizwa kwa moto amekuwa filled by fire. Maneno yake akitamka ni moto, inachoma. Sharti itimize kile ambacho amekitamka. Kinachoma kile kizuizi kilicho hapo, alafu kinatengeneza madhabahu ya kile ambacho amekitamka. Mtu ambaye amebatizwa kwa moto. Tunamuona mtu mmoja katika Biblia anaitwa Eliya. Alisimama mbele ya Ahabu akamwambia, kama jinsi ninavyosimama mbele za Mungu na jinsi Mungu alivyo hai, hakutanyesha mvua 3 years and a half kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema iliendaje? Hivyo hivyo, kulingana na neno la mtumishi wa Mungu Eliya. Huyu huyu Eliya akasema panapo mwaka, akasema kwamba kesho chakula kitauzwa kwa shekeli moja. Akasema Mungu angefungua madirisha mbinguni tungeona hayo. Tungeona. Akaambiwa na wewe utaona lakini utakula. Ikaenda hivyo hivyo. Ambaye amebatizwa na moto akamwambia mama, panapo mwakani utakumbatia mtoto. Sasa ukachoma mara hiyo hiyo, ujauzito ukapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye amebatizwa kwa moto ni mtu ambaye amebatizwa kwa miujiza. Akiombea jambo mpaka litafanyika tu. Kwa sababu gani? Amebatizwa kwa moto. Akisema pona, unapona, unafunguka. Lazima kuwe na changes akitamka kitu tu. Lazima. Kwa sababu gani? Amebatizwa kwa moto. Si unaona ni level ile ambayo watu wengine hawaijui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wametulia hapa kwa ubatizo wa maji, ukachovya kwenye maji upewe jina jingine kwisha. Alafu uombewe upate lugha zingine hata ni za mapepo, unapewa lugha hivyo hivyo. Potelea mbali.
Lakini ubatizo wa moto mpaka leo ni wachache wenye wana ubatizo kama huu, kwa sababu mwenye ubatizo wa moto mchaguliwa wa Mungu, ana macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chake ni kinywa cha Mungu. Akikwambia tulia utaponywa, utaponywa. Akitamka kitu kinatendeka hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Amebatizwa kwa moto. Ndio unaona watu kama hawa siku nyingi unapata siku zao za kula ni kidogo, wanafunga. Kwa sababu gani? Walichaguliwa watembee na miali ya moto ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamechaguliwa watembee na mbingu, waishi duniani kama mbinguni na mbingu. Huwezi zuia mtu ambaye amebatizwa na moto. Kwa sababu gani? Amekuwa power over, hazuiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hana mipaka, huwezi zuia mambo yake, huwezi zuia. Hawa ndio wale watu ambao sijui waliandikwaje kule mbinguni, wana uwezo wa kushukisha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wanaweza kavunja altars za kimapepo na zikaondoka. Wamebatizwa kwa moto, wanachoma kila nguvu zote za giza, maana wana miali ya moto, walipewa moto wa mbinguni ndani yao. Alibatizwa kwa toba, akabatizwa kwa Roho Mtakatifu, alafu akapewa moto. Ana karama za Mungu. Aliyebatizwa kwa moto zinafanya kazi, maneno yake karama. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wale waliandikwa kwenye Biblia kwamba naye Mungu huwafanya malaika wake kuwa pepo na hufanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Ambaye amebatizwa kwa moto anakuwa miali ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hii ni level tofauti kabisa ambayo hata anaona tunastahili kumtafuta Mungu zaidi. Kuna kitu nakipata hapo? Umefika level gani? Na kama hujafikia huko, si unaona tuna kibarua ya kumtafuta Mungu zaidi, angalau tuwe katika level fulani. Maana Wakristo tunapigwa vita na kuwezwa. Kwa sababu gani? Levels hizi za ubatizo hizi ambazo tunaziita spiritual level ndio hizi. Zile spiritual level zetu ndio zinaacha mpaka mtu anagongwa na ibilisi. Kwa sababu kama level ya kiroho iko chini, ukipatwa na ulimwengu wa giza ambao uko zaidi ya level hiyo wenye uko, wanakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo aliye katika ubatizo wa moto, mapepo ukaa kando na yeye kabisa huko, hata wanampigia hao hawampigii hesabu ya kumsogelea, wanampigia mahesabu ya kumrushia vitu, lakini hawapigi mahesabu ya kumsongelea. Kwa sababu gani? Ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambaye hajakuwa katika ubatizo huu wa moto, yeye ndiye ambaye unasongelewa na hata anaweza kavaliwa na mapepo. Lakini ukiwa moto atavaa kweli? Hawezi vaa moto nawe. Bwana Yesu asifiwe. Jipime uko katika level gani? Maana aliyebatizwa kwa moto hasongeleki, inabidi akae distance kule. Ndio kama ni kutupa jiwe, atupe jiwe pui. Tena nalo lile jiwe ama akirusha jiwe, afadhali linaweza likafika, lakini bado litakolea moto hapo hapo, halitabaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akitupa ukanja ama makaratasi, yakiweza kufika karibu ni moto tu, hayawezi kuchomeka tu. Sasa hawezi kusongea na piga mahesabu akiwa mbali, lakini mwenyewe hajafikia level, hao ndio hufuatwa. Sasa jiulize, wale hufuatwa ni kwa sababu ya spiritual level za ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika level gani? Maana leo nataka tuombe Mungu level za kiroho zibatizwe. Ubatizwe katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana I'm sure hatujafika kabisa katika ubatizo wa moto bado, maana ni wachache wenye ubatizo huu wa moto. Mwenye ubatizo wa moto anatembea na mbinguni, na mbingu anatembea nayo, ana macho ya Mungu, kinywa chake akitamka akianguki chini mpaka kinatimia, hata kama ni miaka mingapi kinakuja kinatimia. Kwa sababu gani? Ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana uwezo wa kuchukua roho imeenda mbali ikarudi ndani ya mwili hapo. Aliyebatizwa kwa roho ana mamlaka ya kiroho ya kuamrisha kama ni ugonjwa ukashuka chini mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kaamrisha kitu kikafanyika, kikaenda kikafanyika kulingana vile ameamrisha. Yaani kulingana vile venye ameomba kinaenda kinafanyika hivyo hivyo. Kama ameomba uponyaji, unaenda uponyaji na unafanyika. Hizo ndizo indicators za watu ambao wamebatizwa kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe. Utawajua kwa mambo hayo. Kama siku moja niliwaambia ushuhuda hapa, nikamwambia mwingine aliniambia, mimi ninavyoangalia kwa macho yangu, wewe ndio utafutwa kazi kimbele, utaniacha mimi hapa. Nikamwambia hivyo ndio unaangalia kwa macho yako? Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi kimtazamo wangu kama unavyoniita pastor, mimi naona ukifutwa next week Monday. Na hiyo ilikuwa Jumamosi. Nikamwambia he? Wacha mambo zako bwana. Nikamwambia si tumepimana nguvu. Wacha tuone atakayetendekwa kimbele ni nani. Tukangoja, hiyo ni Jumamosi. Hii tukaenda nyumbani Jumapili ni off. Monday tunaingia asubuhi, Mwinda akasimama kwa mlango. Panga laini mshe. Tukapanga laini hapo. Mimi nikawa namba 5 ka. Namba 3 ni yule jamaa tumepimana nguvu. Mwindi akaanza. Mimi niko namba 5. Namba 3 yule jamaa tumepimana nguvu. Mwindi akaanza kuchukua zile kadi. Mshe, leta kadi yako. Akapeleka kadi yake ikata. Mshe, ona malango mshe. Sho jaribu kanyaga hapa nje. Wa pili kadi akakata nje, watatu kadi ikakatwa yule jamaa tunapimana nguvu. Kadi ikakatwa kwa mshe. Ambia babako patia kashi. Kadi ikakatwa nje. Wanne nje, watano ni mimi akanipita. Akaenda. Akaenda mpaka wanane akawatoa. Sasa yule jamaa anaenda. Anaenda akiniangalia. Na mimi namwangalia. Akaniangalia mpaka mara mbili nikamwambia si umeona? Bwana Yesu asifiwe. Imeenda vile vile Monday ukaenda akaenda hiyo Monday. Bwana Yesu asifiwe. Tamani hizi vitu zina nguvu, ni nzuri. Hautachezewa hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hautachezewa. Atakutamkia kitu utakirivasi kwake, alafu mpatie na siku yake. Atashikwa na hofu mara hiyo hiyo. Umepata ufunuo? Nilimwambia mimi naona ukienda lini? Monday. Na alisema naona wewe ndio utaniacha mimi, hakutaja siku, kampatia limit utaenda Monday. Kaenda hiyo hiyo Monday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamani hizi vitu zina ni nzuri. Si kwamba eti mabaya yatainuka. Yatainuka, lakini tutaadhirishia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata hii point? Nasema hivi, si kwamba eti mabaya hayatainuka ukiwa umebatizwa na Roho Mtakatifu, umebatizwa kwa moto. Yatainuka na hata kusongelea atakuwa mbali na wewe, lakini utaadhirishia nguvu za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utakuwa unaadhirishia power za Mungu na zinafanya kazi, maana wewe mwenyewe ni moto lao. Kwa hivyo ukiziambia zinaenda tu. Waliobatizwa na moto, na moto. Sikiza hii. Kuna watu walienda wakatoa pepo. Toka katika jina la Yesu anayetajwa na Paulo. Pepo akawaangalia. Kaambia okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pepo akamwambia okay. Yesu namjua, Paulo namjua. Nyinyi ni nani? Sikiza watu hapo, uone watu ambao walikuwa hawana ubatizo wote, alafu wanapata pepo. Akaambia Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyinyi ni nani? Ona maana nyinyi. Huyo Yesu amemtaja, lakini pepo haoni Yesu ndani ya watu. Sasa ndio wauliza nyinyi ni nani? Na akiwa amejitayarisha kurarua watu pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mnapata kitu hapo? Hawana ubatizo wote ndani yao. Pepo anawaona kama wao, haoni mtu. Vile Yesu anamtaja Yesu hamuoni ndani, pepo hamuoni Yesu ndani ya watu. Anawauliza nyinyi, wewe ni nani? Yesu namjua, wewe ni nani? Akaanza hapo hapo. Waliraruliwa na mwendo wazimu vile wana nguvu. Aliwararua kisawasawa. Sasa inamaanisha nini? Angalau Mkristo awe na aina fulani tu ya ubatizo ndani yake, ili aweze kupata ushindi katika wokovu, aweze kuona wokovu utamu wake ni nini ulivyo. Simama na miguu yako.